Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Paper gedhaa ndio hiyo sasa, tunawapeleka na rada, tunawapeleka na rieng. Sasa kwa story ya leo mazee, tunaongelelea kuhusu msee mmoja famous sana pale kwenye Bible, alikuwa anaitangwa Job, eh. Unajua wale wase walikuanga na do hiyo time, eh? But sasa hiyo time do ilikuwa ina come in terms of livestock, children. Yani hiyo time hiyo ndio ilikuanga mali sana sana. So mse alikuwa na mali noma sana, alikuwa na vitu mob. God alikuwa amembless mazee, alikuwa amembless ile design yenyewe, alikuwa tu anaishi fiti. So siku moja Satan akiroma akifanya mambo yake, si mnajua tu anaromigi huko akifanya mambo yake, akaenda akaambia Saja, mazee, huyu msee wako huyu umembless sana, ndio maana unataka. But actually God alibragia Satan akamwambia hakuna servant mnoma kwa hiyo earth kama Job. Yani yeye ndio mnoma wale, ule mdiangara hiyo mtaa. Yani Saja alikuwa ana brag na Job, anaambia hakuna msee mnoma kaa huyo. Ah, Satan akamwambia hapana, wewe ni juu umembless, umempatia hii mali yote alafu una expect ati atakosa kukupraise. Unajua Job alikuwa wale wase wenye hawakuwahi fanya any sin by the way. Alikuwa tu sawa. So Saja akamwambia fanya hivi, nimekupatia ruhusa. Endo mvuruge lakini usimmade. We tu mvuruge. Kidogo kidogo Job anaambiwa oh, livestock zako zimeenda. Anaambiwa watoi wako wote wamedai, kila kitu mazee. Shaito akaenda akavuruga Job, akamvuruga vibaya tena sana. Ikakuwa ni ngori. Job akashindwa, kwani rada hii mtaani gani? But akasema hata wife yake anamwambia ai, si denounce Saja. Aya, anamwambia hapana, Saja ni ule msee mazee, siwezi. So mabeste wake watatu wakakam, wakamsaidia kukaa hizo 7 days cause sasa alivua kladi akashave hadi nywele yake, ashindwa rada ni gani. But in everything that he did mazee, hakuacha kupraise Saja. Alikuwa anajua Saja ndio ule msee. Mabeste wake wakakam wakakaa naye 7 days. Alafu after hizo 7 days zimeisha, wakaanza sasa kumwambia probably it's something you did. We ni kama ulisin mahali, we kuna kitu ulifanya, we kuna kitu ulidu mahali, watoi wako walijiletea hii death upon themselves. There's something that you didn't do. But Job ni nani mazee kusimama na Saja yani? Kusimama na Saja. Na yeye Shaito huko bado anaona huyu msee hapana, huyu msee amekaa sana. Kwani ni nini? Wacha tumvuruge body yake. Kenda akamweka mavidonda mazee, mavidonda zingine. Wewe unajua tu ukiwa na kidonda moja kwa skin yako vile inakupeaga stress. Sasa amewekwa sores kwa the whole of his body. Mazee huyu msee amezoea tu kukaa fiti, lakini sasa amevurugika, amevurugika, but in everything unajua nini? Hakuna place aliwahi condemn Saja. So anyway, in the end Saja alikuwa through, akambless 10 times venye alikuwa amembless before, yani kama ni watu hiyo akambless livestock, mali yake yote ikarudi. But the moral of this story, wewe saizi kwa life yako, life yako inaweza kuikienda fiti, uko poa kila kitu. Unajua kuna ile point unafikaga, mpaka unajishuku, unajiuliza man, life yangu iko fiti, niko poa. Unajua saa zingine unakaga hivi unajiuliza yenyewe, what did I do to deserve this? Yani Saja amekubless, amekubless ile ajab, kama ni job uko fiti, kama ni la familia, kama ni kila kitu uko nayo mazee. You have family and friends wenye wamekusurround, wako na wewe, support system ni noma. Job mambo inaenda fiti, uko na job fiti, kamshande pia si kabaya, umeblessiwa, uko na mashake mahali, maybe life tu inaenda fiti, unapata. And then kidogo kidogo Shaito as kawaida na kama anaanza kuroam tu. Si unajua atakagi kuona msee akikaa fiti kwa hii life. Anakama na kuvuruga. Maze unavurugika akili. Unavurugika akili mpaka unaanza kuuliza Saja, ai rada yako ni gani? Rada yako ni gani Saja? Kwani umenisahau? Not forgetting that hiyo time yote alikuwa amekubless, alikuwa na wewe. But it's just a test. Hiyo inakuanga test tu. Ni test una undergo kwa life yako mazee. Unakaa unavurugika, maybe job inaisha, maybe wife anakuacha anaisha na watu hii. Maybe you lose the people close to you, the people that you love, you lose everything that you had. Yani kila kitu tu inavurugika mpaka unashindwa. Ai, unaanza kukaa hivi. Na maybe saa hizo life imeenda, life imeenda, so umeanza kukaribia ile age ya kuzeeka, unaanza kujiuliza, ai, Saja, kwani ulikuwa tu unanionyesha life? Lakini acha nikwambie kitu moja, usiwahi give up na Saja. Kwa sababu ile time sasa anakam tena sasa kukubless. Unajua hiyo tu ni test una undergo. So ile time anaamua kukam kukubless mazee, sasa ndio unakuja unakuwa testimony, starting afresh. Yaani sasa unaanza afresh. Hizo vitu zote ulikuwa nazo mbeleni zimeenda. Kama ni mabeste wako walikuwa wanajifanyanga hapo, ni mabeste wako juu hiyo mali yote uko nayo. Kama ni la familia walikuwa hapo juu hiyo kila kitu hapo. Now you're starting afresh. Unajua watakutoka hiyo time yote umevurugika. But in the end Utakuwa na a whole chance kustart afresh. 'Cause Saja na yeye anarudigi sasa, anakubless, anaonyesha shitoya, huu ni msee wa mine na hawezi vurugika akili ati juu ya mali. It's not si equal about your mali. Bado praises unazidi kupa nani? Kupe Saja. So you always have a chance to start afresh, mazee. Na Saja akiamua pia ni kukubless, anakubless ile ya analay a table for your enemies. Una get? So always know that ile time una undergo hizo stress zote kwa life yako, ile time unasikia kila kitu imeenda, kila mtu amekuneglect, kila kitu inaenda vibaya, always know that Saja is working something for you and it's always a fresh start, yani. 'Cause na ukianza sasa kuamka tena, ukianza kupanda tena, unapanda fiti. Even though hatujui nini inaendelea behind the scenes. Unaona pale behind the scenes in your life, si upanga vitu mob, tupanga vitu mob, lakini behind the scenes Saja anakuwaga ashapanga, ashaichonga, ashapeleka na rieng, hata kama wewe uko na expectations zako unataka kufanya vitu zingine. And we must know that all things work together for good to them that love God, to them that who are called according to his purpose, yani. Una get, eh? Juu story ya Job, watu wengi walikuwa wanauliza hiyo time, like Job ni ule msee mwenye alikuwaga humble sana, hakuwahi sin. He was so innocent actually, like alikuwaga wale wenye the most faithful servants of God. So hii inatuteach like hata wale wase wafiti, hata wale wase wapoa, no matter how pure you are, yani even if hata kama uko mfiti aje, lazima upitie hiyo storm, na hiyo storm inakufanya unakuwa strong in this life, so that before storm comes what comes the sunshine. So hii ni kitu ya kuku strengthen na ukumbuke tu Saja ndio ako behind the scenes. Ukishajuaga hivyo, hizo vitu zingine zina flow, but ukizidi hapo ukijipatia stress, oh, nimesin, nimefanya nini? Hapana, usijishuku. If you're pure, kama unajua uko rieng, uko rieng by the way. So hii ni kitu tu ina come, it's a passing a storm. Alafu after that Saja kama analainisha nini kila kitu. So the moral of that story ni ati ujue kila kitu is yani ina work in the good of it all. Ujue tu Saja ana come through, atafanya mambo yake kama kawaida. So just trust in him and know that he is the one. Yeye ndio ako hapo kwa will, yeye ndio anakupeleka na rieng, sawa? So don't doubt him and don't doubt anything that is going on in your life. Anyway, in the meantime sasa tuondoke hapo kwenye teachings. Hope imekubless. Hope ulikuwa na kalamu na karatasi. Hope imekupeleka na rieng. Always trust in Saja, au sio? Yeah man. In the meantime sasa nataka kuwapeleka na rieng ya nare nare mtungu.